That we all be upstanding. I kindly request once again, we all be upstanding kindly.
Hongera mashujaa wetu, tuwapungie mkono mashujaa, Mheshimiwa Rais. Moja, mbili, tatu. Karibu Mheshimiwa Rais, utuongoze kwa sherehe ya mashujaa. Moja, asante. Maroon Commandos, asante.
Asante sana Maroon Commandos kwa kuweza kutuelekeza vyema. Wananchi, tubaki tukiwa tumesimama kwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na walio na kofia zisizo rasmi kuweza kuzivua. Thank you. Mkuu wa gwaride hivi sasa akija kumwomba kwa heshima Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi idhini ya kuweza kukagua gwaride la heshima lililoandaliwa na majeshi ya ulinzi ya Kenya. Asanteni kwa heshima, tunaweza kuketi tafadhali. Anayemsindikiza Rais wa Jamhuri ya Kenya ni mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Robert Kibochi.
Hii bana, simu yangu. Angalia vile inakuchukua mbaya. Angalia vile. Ile movie yake ya sinema.
Mheshimiwa Rais, kinafuata hivi sasa kikundi cha GSU. Kikundi cha kwanza wakiwa kwenye mavazi yao rasmi ya sherehe wakiongozwa na Chief Inspector Richard B. Kikundi cha pili wakiwa kwenye mavazi yao mazito ya kikazi wakiongozwa na Inspector Wilson Onimbo. Mheshimiwa Rais, kinafuata hivi sasa kikundi spesheli cha polisi cha kutumia majibwa kinachofahamika kama K9 kikiongozwa na Chief Inspector Francis Mtangili. Mheshimiwa Rais, inafuata hivi sasa ni vikundi vya askari wa utawala, Administration Police. Kikundi cha kwanza wakiwa kwenye mavazi ya rasmi ya sherehe wakiongozwa na Superintendent Enos Maloba. Kikundi kinachofuata hivi sasa ni kikundi spesheli cha kupambana na wezi wa mifugo kinachofahamika kama Anti-Stock Theft Unit wakiongozwa na Inspector Henry Bett. Kinafuata hivi sasa kikundi cha Rapid Deployment Unit wakiongozwa na Inspector Martin Gitonga. Kinafuata hivi sasa kikundi kinachofahamika kama Border Patrol Unit wakiwa kwenye mavazi ya rasmi ya kikazi wakiongozwa na Inspector Peter Sendeu. Mheshimiwa Rais, kinafuata hivi sasa kikosi kinachochunga fuo zetu za bahari kinachofahamika kama Kenya Coast Guard kikiongozwa na Luteni daraja la pili Galgalo K Galgalo. Mheshimiwa Rais, hivi sasa vinafuata vikundi vya askari wa magereza. Kikundi cha kwanza, kitengo cha wanaume wakiwa kwenye mavazi ya rasmi ya sherehe wakiongozwa na Superintendent Peter Okuku. Kikundi cha pili, kitengo cha kinadada wakiwa kwenye mavazi yao rasmi ya sherehe wakiongozwa na Chief Inspector Florence Wasike. Kikundi cha tatu wakiwa kwenye mavazi yao rasmi ya kupambana na ghasia wakiongozwa na Inspector Benson Kipyegon. Mheshimiwa Rais, kinafuata hivi sasa kikosi kinachochunga mbuga zetu za wanyama kinachofahamika kama Kenya Wildlife Service wakiongozwa na Assistant Warden 1 Steven Okoth. Kinafuata hivi sasa kikosi kinachochunga misitu yetu, Kenya Forest Service, wakiwa kwenye mavazi yao rasmi ya kikazi wakiongozwa na Chief Inspector Wilson Mururu.
Mheshimiwa Rais, hivi sasa vinafuata vikundi vya vijana wa huduma kwa taifa wakiwa kwenye mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha kwanza, kitengo cha wanaume, wakiongozwa na Chief Inspector Cicely, kumradhi, wakiongozwa na Superintendent Robert Kiiru. Kikundi cha pili, kitengo cha kinadada, wakiwa kwenye mavazi yao rasmi wakiongozwa na Chief Inspector Cecily Njuki. Kikundi cha tatu, kitengo cha wanaume, wakiwa kwenye mavazi yao rasmi ya kikazi wakiongozwa na Chief Inspector Gideon Kiprono. Kikundi cha tatu, kitengo cha kinadada, wakiwa kwenye mavazi yao rasmi ya kazi wakiongozwa na Chief Inspector Lucy Chege. Mheshimiwa Rais, kutufungia gwaride letu la vikosi vya usalama ni askari wa kaunti ya Nairobi. Kikundi cha kwanza, kitengo cha wanaume, wakiwa kwenye mavazi yao rasmi ya sherehe wakiongozwa na Chief Inspector Steven Karanja. Kikundi cha pili, kitengo cha kinadada, wakiwa kwenye mavazi yao rasmi ya sherehe wakiongozwa na Inspector Karen Adulo. Huo ndio mwisho wa gwaride la vikosi vyetu vya usalama, na nitampisha mwenzangu Sergeant George Kisuya aweze kutuletea tamasha la ndege.
Na Mheshimiwa Rais, linalofuata sasa ni onyesho la ndege zetu za kivita, ndege ambazo zitapita mbele ya jukwaa hili. Kikundi cha kwanza kikiwa ni ndege aina ya Tucano kikija katika V formation, huku zikitoa moshi mweupe, ishara kwamba anga letu liko salama. Kisha baadaye tutakuwa na kikundi cha pili cha ndege zetu za kivita aina ya F5. Ndege hizi aina ya Tucano zikipita mbele ya jukwaa, Mheshimiwa Rais, huku zikivusha moshi mweupe, ishara kwamba anga letu liko shwari. Tuwape makofi marubani wetu tafadhali. Kikundi cha pili, Mheshimiwa Rais, ni ndege aina ya F5 zikija katika mfumo wa mkuki almaarufu arrowhead formation, nazo zikipita kwa kasi, kisha baadaye zitaweza kujitenga, kila ndege kurudi kutuonyesha onyesho la kipekee. Ndege hizo ndizo hizo, Mheshimiwa Rais, na tuwape makofi tafadhali marubani wetu. Ndege aina ya F5, ndege hizi kwa sasa zikiwa zinaachana ili kila ndege ikaweze kutuletea onyesho ambalo litakuwa linatokea hapa moja kwa moja. Onyesho la kwanza kwa lugha ya Kimombo linajulikana kama aileron roll, onyesho ambalo ndege itatoa mzunguko wa kushoto kupaa juu kabisa. Kisha onyesho la pili itakuwa ni roll off top, onyesho ambalo ndege itapaa juu kabisa kisha kulala chali na kurudi mahali ambapo imetoka. Onyesho la tatu, Mheshimiwa Rais, litakuwa ni 4 point roll, onyesho ambalo ndege itapaa ikiwa katika normal flight position, kisha itajipinda kushoto japo kwa polepole na kwa maridadi kabisa. Onyesho la nne ni roll off top, ambalo, Mheshimiwa Rais, ndege ya kwanza ikija na aileron show, ndege hii ikipaa kwa kasi kwenda juu kabisa kutupa mizunguko ya kushoto kwa umaridadi. Tumpe rubani huyo makofi tafadhali. Ndege ya pili, Mheshimiwa Rais, ambayo inakuja kuletea onyesho lijulikanayo kama roll off top,
Ikija kwa kasi kabisa, ndege hii ikituonyesha onyesho hilo. Tumpe rubani huyo makofi, anaenda juu kabisa kulala chali, kisha kurudi mahali anatoka. Onyesho la tatu ni four point roll, ndio hilo Mheshimiwa Rais, analala kisha anarudi katika normal flight position na kuelekea mbele kabisa. Onyesho la tatu, Mheshimiwa Rais, vert roll off top, akituonyesha kwa umaridadi rubani huyo anaenda juu kabisa, akitupa mizunguko ya juu, kisha analala chali na kurudi mahali ametoka. Vertical roll, ndege hii inapaa juu kabisa ikituonyesha mizunguko ya kushoto kwa umaridadi. Tumpe makofi rubani huyo tafadhali. Onyesho linalofuata ni ndege aina ya Tucano zikija katika mfumo huo likituonyesha onyesho Bombast Show. Tuwape makofi marubani wetu, wanajitenga kila mmoja kwenda upande wake, ndege ya kati ikilala chali na kurudi mahali imetoka. Tuwape makofi marubani wetu tafadhali. Kutufungia onyesho hili ni ndege aina ya Puma ambayo itapita mbele ya jukwaa ikiwa imebeba bango lililo na ujumbe "Hongera mashujaa wetu." Ndege aina ya Puma ambayo pia hutumika kuweza kuwasafirisha wanajeshi wetu kwenda katika nafasi zao za kazi. Ndege aina ya Puma ikiwa juu na bango linalosema "Hongera mashujaa." Tuwape rubani wetu makofi tafadhali.
Basi tuwape makofi mashujaa wetu pia siku hii ya leo. Asante sana Mheshimiwa Rais, na huo ndio utakuwa mwisho wa sherehe za kijeshi kwa pamoja. Ningependa kuwashukuru waliofanikisha makala haya, Flagstaff wetu Meja Ismail Olwal akishirikiana naye Captain Patrick Ngatia, Defence Forces Sergeant Major.